Kupitia mradi huu, halmashauri ya Moshi imeweza kuandaa mpango wa mji uitwao General Planning Scheme, kwa kifupi GPS, ikiwa ni moja ya matakwa ya mradi kwa lengo la kuwa na mji wa kisasa uliopangwa na kuepuka ujenzi holela. Hapa tunamsikiliza afisa maendeleo Rose Mkenda, afisa mazingira Danford Kamenya, naibu meya Peter Minja, mkurugenzi wa Moshi Michael Mwandezi pamoja na wananchi wa Moshi.
Manufaa ya mpango kabambe ni makubwa katika maana kwamba mpango kabambe wenyewe kama tunasema ni mpango wa jumla wa uendelezaji wa mji, katika maana kwamba unaainisha matumizi ya ardhi, matumizi mbalimbali ya ardhi katika mji wetu, katika mji mzima. Ni wapi kutakuwa na maeneo ya makazi, wapi maeneo ya michezo, wapi maeneo ya viwanda, miundombinu itapita wapi. Kwa hiyo manufaa yake ni makubwa sana katika maana kwamba maendeleo yote ambayo tutakuwa tunayafanya au tunayotakiwa kuyafanya katika mji wetu lazima yazingatie ule mpango. Kwa hiyo ile inakuwa kama dira ya shughuli zetu za kila siku katika halmashauri yetu. Na hii sana sana inasaidia sana kupunguza ule uendelezaji holela wa miji. Kwa kunakuwa na maeneo ambayo yamewekwa kwa mujibu wa zoni za matumizi mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007, mpango huu unaandaliwa, ukiandaliwa na kama miaka 20. Kwa hiyo sasa huu mpya tunatarajia ukitengenezwa utadumu kwa muda wa miaka 20 tena mpaka mwaka 2038. Na tunatarajia kufikia mwakani mwezi wa 4 hivi utakuwa umekamilika.
Kuanzishwa kwa kitengo cha GIS, Geographical Information System Unit, katika halmashauri kinachohusu ukusanyaji wa taarifa za kijiografia kumeleta mafanikio makubwa sana kutokana na kusaidia idara mbalimbali katika upatikanaji wa taarifa na takwimu muhimu, na hasa kuwa na kanzi data inayotambua walipa kodi wote.
Kwa kweli GIS kwanza inabeba vitu vingi sana. Kwenye tukizungumzia mambo ya GIS kwenye proper tax na land rent, imekusanya hela nyingi kupitia GIS. Kwa mfano kwenye GIS kuna nyumba ambazo kwenye mchoro hazipo lakini site zipo, ikiwa kwa maana kwamba ni nyumba mpya. Kwa hiyo watu kama wa GIS tunaenda kule na GPS kwa ajili ya kuchukua zile details, tunakuja tunaingiza kwenye mchoro. Wakati wale watu wakienda site kwa ajili ya kukusanya zile land rent au proper tax, wakiangalia yale majengo ambayo yameshaingizwa kule kwenye mchoro, ule mchoro unawaelekeza mahali jengo lilipo. Kwa hiyo wanaenda wanachukua kodi kupitia ule mchoro uliotengenezwa na watu wa GIS. Wanakusanya mapato, wanakusanya proper tax. Mfumo wa GIS umeturahisishia sana. Let's say kwenye ulipaji wa land rent. Mtu ukiingia kwenye mfumo una link labda natafuta plot namba 1 block B. Ukilink plot namba 1 block B unamuona yule owner ni nani na anadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo watu wa mapato pia wanaweza kulinki kwamba wana linki na watu wa mipango miji kule mipango miji kwamba ana linki kwamba anajua kwamba nikicheki nikienda kwenye plot namba 5, nikicheki ile plot namba 5 labda ni ya John Masawe. John Masawe plot namba 5 block A yuko Pasua, anadaiwa mwaka mmoja, unakuta anadaiwa shilingi 1,000 labda na 200, au anadaiwa miaka mitatu, anadaiwa shilingi 25,000 labda na 300. Unakuta miaka yote mitatu inaonyesha pale kwamba hajalipa. Kwa hiyo inawasaidia sana kukusanya yale mapato na kujua wale watu wanadaiwa kiasi gani.
Mpenzi mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiwaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP.
Tumefanikiwa kuwashirikisha wananchi. Kwanza kabisa, kabla mradi haujaanza, tulikuwa tunaenda kule maeneo ya mradi unapofikiria kuanza, tunafanya mikutano na wale wananchi wa maeneo yale, tunawaelezea kwamba kuna mradi huu unakuja, kwa hiyo utakuwa na faida, utakuwa na hasara. Utakuwa na faida labda kwa sababu tutanufaika na usafiri na nini, lakini pia kuna hasara zake wakati wa ujenzi. Mtalazimika kupisha barabara, mtalazimika mtapata usumbufu labda wa mazingira, labda vumbi na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nao tunakubaliana, Na wenyewe wanasema kama wana lolote ambalo wanatuambia ili jamani ndio, lakini labda vijana wetu pia mwakumbuke katika kupata ajira na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa hiyo tunakuwa tumewashirikisha na wamekubali mradi katika eneo lao.
Kwa hiyo ziliundwa pia kamati kwenye kata ambazo zilikuwa zinapokea na kujadili kama malalamiko yanayotoka kwa jamii. Lakini vile vile katika ushirikishaji huo jamii ziliweza kutoa maoni yao. Kwa mfano, wengine walikuwa wanazungumza kwamba pengine ili kupunguza ajali labda wangependa labda tuta liwekwe mahali fulani kwamba kuweza kupunguza ajali ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanazungumzwa kwenye vikao. Lakini kingine ambacho pia kilikuwa kinafanyika ni kwamba katika maeneo yote ile ambayo mradi ulikuwa umelengwa kutekelezwa, tathmini ya athari za mazingira ziliweza kufanyika, na katika tathmini ile ni kwamba pia jamii iliendelea kushirikishwa tena, kwa maana wananchi waliweza kuelezwa na kutoa maoni yao ambayo pia yaliweza kuingiza katika mpango wa usimamizi wa mazingira katika utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanafanyika kwenye kata zote ambazo zimeshiriki katika huu mradi wa ULGSP.
Mpenzi mtazamaji, kwa hakika mradi huu wa uboreshaji wa halmashauri za miji ULGSP utaleta mafanikio makubwa katika halmashauri ya Moshi pamoja na halmashauri nyingine zinazotekeleza mradi huu. Ni jukumu la halmashauri kuhakikisha miradi inatunzwa na wananchi washiriki kikamilifu katika kulinda, kutunza miradi hii inayojengwa kwa gharama kubwa.
Kweli kabisa Manispaa Moshi imejitahidi sana kuhakikisha kwamba hizo barabara zilizotengeneza zinakidhi na zinaendelea kuwepo kwa kuelimisha wananchi. Hata hivi karibuni kamati ya fedha ilitembelea maeneo kama ya sokoni Mbuyuni kule, na tukaanza kuelimisha wananchi wasifanye biashara kwenye zile pathways ambazo zimewekwa vigae. Lakini mbali ya hayo tumeelimisha wananchi vile kutofanya biashara ya garage ndani ya hizo barabara au pembezoni ya hizo barabara. Kwa hiyo baadhi ya magari tumehamisha maeneo yaliyokuwepo na kuhamia maeneo mengine ili kufanya zile barabara ziendelee kudumu.
Huu mradi tuulinde sisi wenyewe. Pale mahali unaona kama barabara inaweza kuharibika, na wewe mwananchi unajua huyu akipaki gari hapa linaharibika, wewe uwe wa kwanza kumfukuza kwenye lile eneo. Bana, eneo ile hairuhusiwi kukaa gari modeli hii au gari tani hizi haziruhusiwi. Na nitaomba madiwani na nani watangawa nani simu zao kwa kila mwananchi, ili kitu cha namna hiyo kitokea tuweze kupiga kule halmashauri waje kukamata mtu wao, na sisi tunaweza kumzuia mpaka waje wafike wamkute lile eneo.
Tunashukuru sana mradi, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru wizara yetu TAMISEMI kwa jambo hilo jema. Yaani unajua nazungumzia vitu sio vya kufikirika, tunazungumzia vitu ambavyo vinakamatika, vinashikika, ambavyo hata kama angekuwa ni mtu sijui wa imani gani, wa chama gani, anaona. Yaani vitu vinajieleza vyenyewe, havihitaji juhudi, vinajieleza vyenyewe. Kwa kweli sifa ziende kwenye serikali yetu, sifa nyingi kweli. Yaani vitu wanaona, watu wanakubali, hata barabara wanapoziona wanasema naam, na ni barabara yani za uhakika.
Asante kwa kutenga muda wako kutazama mradi huu wa ULGSP kupitia AyoTV Updates. Endelea kukaa karibu na AyoTV ili kupata updates zaidi kwenye halmashauri ya manispaa ya Babati.